Hali gani mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huwa hapa napenda kukusogezea issues zinazoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Moja ya stori kubwa kabisa ambayo imeendelea kutrendi sana katika mitandao ya kijamii ni kuhusiana na Ostaz Juma na video yake na Mandonga Mtukazi, mzee wa ngumi Sukunyo. Moja ya video hiyo bana ameiposti Ostaz Juma katika ukurasa wake wa Instagram baada ya tambo za hapa na pale za Mandonga kuwa kesho atampiga ngumi mpya ambayo inaitwa ngumi Sukunyo. Ngumi hiyo bana imechanganyikana na mabomu kutoka nuclear. Kwa hiyo ukipigwa unasambaa. Lakini Ostaz Juma yeye amekuwa tofauti na Mandonga. Amemwambia Mandonga atapigwa kipigo ambacho kitakuwa ni historia katika maisha yake. Ni Mtanzania ambaye yupo tofauti na Mtanzania mwenzake. Moja ya wadau mbalimbali wamekuja kakerwa sana na kitendo hicho cha Ostaz Juma kuendelea kusema Mandonga atapigwa. Timu Mandonga, Timu Sukunyo wamechukizwa na kitendo hicho. Lakini Ostazi yeye aliposti moja ya video hii hapa ambayo na mimi nimependa nikusogezea. Lakini kabla sijakusogezea, aliandika ujumbe wake safi kabisa akasema hivi: ukweli ndio huu, Mandonga kipigo atakachokutana nacho kesho Jumamosi pale KICC itakuwa ni kumbukumbu ya kihistoria katika maisha yako. Itakuwa ni kumbukumbu ya kihistoria katika maisha yako. Je, wewe mwanafamilia na mdau wetu unaamini kabisa Mandonga atakutana na kipigo kitakatifu ambacho kitamfanya iwe kumbukumbu katika historia yake ya bondia? Mimi naamini Mandonga atashinda, ila Watanzania wengi walimpenda Mandonga pale alipopigwa na Shabani Kaoneka. Watanzania nahisi wako upande wake. Tena tukamsikiliza Ostaz Juma alichokizungumza. Je, yupo sahihi kumwambia maneno haya Mtanzania mwenzake? Yupo sahihi kumwambia Mandonga Mtukazi maneno kama haya hapa? Hebu video hii hapa ya Juma, ya Ostaz Juma na Msoma. Tukirejea tutasoma komenti za wadau wamesema nini kuhusiana na sakata hili hapa.
Mandonga, hapa ni Kenya baba. Hapa ni Kenya.
Huna bahati.
Huna bahati baba. Huyu Mjaruo unayepiga naye kesho atakugonga.
Hilo una kichwa cha bata.
Mandonga, Kesho utapigwa kipigo cha mbwa mwitu, kipigo cha mbwa koko.
Unapanda hapa.
Katika siku ambayo utapigwa na itakuwa ni history kubwa katika maisha yako ni kesho baba. Wakenya hawana maneno mengi. Wakenya kwao ni kazi, hawana maneno mengi kama TZ. Wao na maneno mengi bila kazi ufanye. Kwanza Mjaruo unapiga naye, huyu ni Mjaruo baba, haangalii mitandao. Vitisho alivyovitoa hajavipata na havimfikii. Utapigwa kipigo ambacho itakuwa ni history kubwa katika maisha yako. Mandonga, jipange. Hao wanaokudanganya wanakupotosha. Haki ya Mungu nakwambia rafiki yangu, kesho ndo utakutana na kipigo ambacho hujawahi kuonana nacho. Utayakumbuka maneno yangu. Mimi nishasema. Usije ukasema sijasema. Nishasema. Kesho Jumamosi utapigika baba. Utapigika kipigo haujawahi kupigwa. Huyu jamani Mjaruo. Hana maneno mengi. Yeye ni kipigo. Huku Kenya hawana maneno mengi. Hawana tantalia kama Tanzania. Huku wao ni kazi tu. Hawana maneno mengi. Sasa wewe maneno yako unamdanganya umetokea msituni. Msitu huo huo ndio utakao urudi nao.
Baada ya kutazama video hii hapo, wadau mbalimbali wamekuja wakaendelea kuandika komenti zao, kila mmoja akisema la kwake. Lakini kama huyu hapa alikuja akaandika komenti yake safi kabisa akasema, wewe ni Mjaluo wa Kenya? Wewe ni Mjaluo wa Kenya, nimeshakujua, ndo maana unadisi mambo mengi ya Tanzania. Wewe ni Mjaluo wa Kenya, nimeshakujua, ndo maana unadisi mambo mengi ya Tanzania. Lakini hapa alikuja huyu hapa alikuja akaandika komenti yake safi kabisa akasema, hapo umefeli kaka, kumbuka Mandonga ni Mtanzania mwenzako. Hapo umefeli kaka, kumbuka Mandonga ni Mtanzania mwenzako. Lakini huyu hapa Chizi kalogwa tena. Chizi kalogwa tena. Lakini huyu hapa aliandika komenti yake, ndo huyu jamaa ataipigana naye. Oh, Ndo huyu jamaa atakayepigana naye. Lakini huyu hapa aliandika komenti yake safi kabisa, akasema hivi, kumbe wewe ni Harmonize na sidhani kama wewe ni Mtanzania halisi wewe, na sidhani kama wewe ni Mtanzania halisi. Ehe. Lakini huyu hapa alikuja akaandika komenti yake safi kabisa kwenye uwanja wa komenti akasema hivi, sasa wewe inakuhusu nini? Sasa wewe inakuhusu nini wewe? Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, kaka, heshima huna kumbe. Yaani unaweza roho mbaya kwenye riziki ya mwenzako, wewe ni zilo. Oh, wewe ni zilo. Ostazi Juma, wewe ni zilo. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, kwenda bwana na wewe, sisi mashabiki wa Mandonga tutafurahi akipigwa. Oh, kwenda bwana wewe, sisi mashabiki wa Mandonga tutafurahi akipigwa. Akipigwa kama amepiga, akipiga kama akishinda kama ameshindwa, na akishindwa ni kama ameshinda. Oh, wapo naye bega kwa bega bana. Oh, lakini huyu hapa alikuja akaweka komenti yake safi kabisa akasema kwamba kwenda bwana na wewe, sisi mashabiki wa Mandonga tutafurahi akipigwa. Lakini huyu mwingine alikuja akaandika komenti yake safi kabisa akasema hivi, na sisi tunataka apigwe maana tulimpenda alipopigwa, so tutafurahi no mala wa. Oh. Sisi tutafurahi akipigwa. Oh, maana tulimpenda kipindi amepigwa. No mala wa, no mala wa, no mala wai. Oh. Team Skunyo akaeka emoji za fire huyu. Team Skunyo akaeka emoji za fire, ngumi iliyochanganyikana na mabomu ya nuclear. Unaijua wewe? Kesho ndio tutaiona Mandonga mtu kazi anashuka nayo pale, ngumi ambayo imechanganyikana na mabomu ya nuclear. Oh. Tanzania mchawi huyu. Oh, Tanzania mchawi huyu jamani. Huyu jamaa maarufu umeshuka mno. Huyu jamaa umaarufu umeshuka sana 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 sana. Lakini huyu hapa alikuja, yani wewe ni msenge sana. Lakini huyu hapa Ustaz Juma umenifurahisha. Oh, Ustaz Juma umenifurahisha. Akaweka emoji za kucheka, akafa akamtagi Ustaz Juma mwenyewe. Du. Ni kati ya watu wachache ambao kwenye komenti hata ukipitia asilimia 80 za komenti ambazo zimekomentiwa katika ukurasa wa Ustaz Juma ni mashabiki wa Mandonga mtu kazi. Kwa hiyo ni kama vile wamemwekea kikao Ustaz Juma. Du. Wanamwambia kabisa sisi tulimpenda Mandonga because kwa sababu alipigwa na Shabani Kaoneka, sisi ndio tukampenda. Na Mandonga amepata umaarufu wake kwa sababu ya kupoteza pambano lile. Hebu andika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online kuwa kituo chako pendwa kabisa cha kupata udaku. Mwa. No malawa.